Yes, karibu tena katika safu yako pendwa kabisa ya Question and Answer. Na leo katika Question and Answer niko na bonge moja la comedian kutoka Bongo TZ Tanzania. Huyu hapa anaitwa Clam TZ. Ebara ni aje?
Safi, niambie.
Shwari.
Mia mia.
Yes, na leo katika Question and Answer Clam TZ ataenda kutujibia maswali yetu matatu. Kabla sijaanza na swali lolote, Clam TZ, naona umepiga vitu fulani hivi kama vya wanja hivi na lipsticks.
Uwanja na lipstick.
Kwa nini?
Yani haya ni moja ya mazoea ambayo nimejizoesha. Huwa napenda sana kupaka wanja na lipstick kwa sababu tangu niko mdogo nilikuwa namuona mama yangu anapaka. Kwa na mimi mpaka nakuwa nikawa kipindi nipo mchanga mchanga napaka wanja, nimekuwa napaka wanja. Kwa hiyo nimejizoelea kupaka wanja. Japo unakuta watu wengine unaweza ukapita sehemu kwamba yule mshikaji shoga yule. Sio shoga, alafu msanii inabidi uwe kitofauti. Kwa hiyo kama ni msanii inabidi uwe na muonekano wa kitofauti. Kwa hiyo ni muonekano wangu wa mimi kama mimi Clam, mtu akimuona Clam ni tofauti na wasanii wengine. Clam mimi, mbona Diamond anapaka lipstick watu hawamsemi? Lakini kwa sababu anapaka Clam basi maneno mengi yanazuka kila siku, gumzo mtandaoni, Insta kila siku ananitukana. Lakini kwa sababu mimi sijali, mimi naangalia maslahi yangu, alafu ndo na kitu ambacho nakipenda, napaka lipstick kwa sababu nampenda mama yangu na mama yangu anapaka, napaka na wanja kama kawaida. Waseme shoga, waseme nini, mimi sijali.
Hayo maneno ya kuitwa kwamba shoga umeshazoea.
Yani ni wengi sana, unakuta unakomentiwa sana watu, yani matusi ni mengi sana, unakuta unatukanwa sana, yani mpaka muda mwingine kipindi cha kwanza kwanza ambacho sijazoea nilikuwa nakaa chini nalia, nilikuwa nacheza video fulani za kishoga shoga hivi nikazifuta zote kutokana na watu wananiambia mshikaji atakuwa shoga sio nani, matusi mengi. Lakini sasa hivi yani kwanza nikikaa bila kutukanwa sijisikii raha, yani hapa yenyewe yani nikitukanwa ndo nahisi safi sana.
Bwana, huo ni muonekano wake Clam TZ. Sasa tuende moja kwa moja katika maswali yetu. Clam, swali langu la kwanza ni kwa mfano, au sio, unaishi na mwanao damu damu ambaye ni rafiki yako wa kufa na kupona, alafu wewe umetoka umeenda katika mizunguko yako ya huku na huku kutafuta riziki hapa na pale, alafu unarudi geto unakuta mchizi kafa na maiti yake inakwambia, Clam, wewe si mwanangu, inabidi tuzikwe wote, ungefanyaje?
Rafiki yangu maiti yake inaniambia
Maiti yake mwanao, yani maiti ya mwanao inakwambia wewe Clam kwamba inabidi tuzikwe wote kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa kufa na kupona, wewe unafanyaje?
tangu lini maiti kasema bwana.
Bwana, hilo ni swali namba moja kupitia question and answer. Na mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Lakini swali la pili ni kitu gani ambacho una yani ni katika aso zako ni mtu gani ambaye unahisi amewahi kukuvimbia au ni mtu gani ambaye unahisi amewahi kukusaidia wewe katika aso zako za ucomedian mpaka leo hapa ulipofika?
Naanza na swali lako la kwanza kwamba mtu gani aliyewahi kunivimbia. Hamna aliyewahi kunivimbia na wala hamna atakayekuja kunivimbia kwa sababu mimi ndo mvimbaji mkuu. Yaani kama unazungumzia list ya mastaa tangu dunia imeumbwa, yaani mimi ndo star anayekuja kuwa star zaidi ya mastaa. Yaani hata huyu Michael Jackson sijui nani haijawahi tokea, ndo mimi ninayekuja kuwa. Subiri tu kwa sababu Mungu, tumuombe Mungu atupe uhai. Alafu swali lako lingine unaosema mtu aliyewahi kunisaidia, nazungumzia kwenye upande wa comedy sasa.
Yeah.
Kwa wasanii wa comedy alonivimbia,
Aliwahi kukusaidia of course.
aliwahi kunisaidia ni Mkali.
Mkali.
Mkali kanisaidia, Anko Zumo.
Uncle Zumo.
Anko Zumo kanisaidia. Au amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mpaka we hapo ulipofika.
Mpaka hapa nilipofika ana mchango mkubwa sana.
Hivi ni kitu gani, tukienda kabisa kwenye swala la tatu ambalo la mwisho kabisa leo kupitia Jumo Online TV, ni kitu gani ambacho Clam TZ waga ukikifikiria sana unahisi kulia?
Najifikiria kuwa niko single.
Uko single?
Yeah.
Bwana, mimi sitaki kuamini kabisa. Bebe zote ambao wana like na comment Instagram, huwezi kuniambia kabisa Clam TZ uko single.
Mabebe wana like lakini hawaji DM, ushaelewa? Kwa hiyo unakuta unaangalia, yani unaangalia mademo wazuri, unaangalia pembeni kipande chako cha sababu basi ndugu yangu wewe acha.
Bwana, bebes kama vipi, nendeni kwenye IG ya Clam TZ mDM pale, jamaa anatafuta bebe. Hivi unajisikiaje ukiwa na bebe star kama Clam TZ, bonge moja la comedian Bongo TZ Tanzania? Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. If you feel me, follow me. Na usahau ku like na comment kupitia Jumo Online TV. Bye bye.